Amina.
Ni wakati mwingine tena ambapo Mungu ametujalia, ametupa kibali cha kuweza kuzungumza na watu wakazi wa hapa, kuwaletea ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu umefika mahali hapa. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kueneza neno la Mungu kwa mujibu wa vitabu vya kwenye Biblia. Tunakuja kufunua kweli ya Mungu kama ilivyofunuliwa kwenye maandiko matakatifu.
Simu imekaa hivi.
Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, ukiwa katika shughuli zako, tunakualika uweze kusikiliza neno la Mungu. Tunakualika uweze kusikiliza neno la Mungu. Na unaposikiliza neno la Mungu ukiwa na swali, unaruhusiwa kuja kutuhoji. Ukiwa na chochote unachotaka kufahamu kuhusu mada tutakazoziongelea, unaweza ukaja ukatuuliza. Unaweza ukaja ukatuuliza. Msomaji,
Nipo ni mwalimu.
naomba unisaidie Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa kwanza inasema,
Inasemaje?
Inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
Eh, ehe, eh, ehe, eh, ehe, eh. Endelea.
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Ehe, eh, ehe, eh, ehe, eh. Endelea.
Niendelee.
Ehe,
Inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
ehe. Kwa hiyo Mungu anasema kabla hatujafanya chochote, anatamani dua na sala zifanyike kwa watu wote, maombi na maombezi yafanyike. Kabla hujaanza shughuli yako yoyote, lazima umtangulize Mungu mbele. Unaanza kwa kusali. Ukiwa mfanyabiashara, lazima uanze kwa kusali, labda kama unatumia tunguli. Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara, lazima uanze kwa kusali. Kazi yote ile unaifanya au jambo lolote lile unalofanya, lazima uanze kwa kusali. Sasa na sisi kabla hatujafungua, lazima tuanze kwa kusali. Msomaji,
Nipo mwalimu.
nisaidie Danieli,
Danieli, kitabu cha Danieli,
nisaidie kwanza Mathayo 23 na mstari wa 9
tuanze na Mathayo. Mathayo 23 mstari wa 9 inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
inasemaje? Ehe, eh, ehe. Kwa hiyo sasa tumeambiwa tusimwite baba mtu duniani, baba ni mmoja aliyeko mbinguni, na huyo baba ndiyo tunamuomba.
Ndiyo,
Maana Yesu alituambia salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo tunamuomba Baba wa mbinguni. Msomaji, saidie Waefeso 3:14
nipo mwalimu. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 14 inasema, Waefeso 3:14 inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
inasemaje? Ehe, rudia tena. Hey, ehe, hey, ehe, hey. Kwa hiyo tunampigia Baba magoti tunaposali, lazima tumpigie nani? Tunampigia Baba magoti. Kwa nini kwanza tunampigia Baba magoti? Kwa nini tunampigia Baba magoti? 66:1 Isaya
Isaya sura ya 66 na ule mstari wa kwanza inasema, Isaya 66 na ule mstari wa kwanza.
66:1 inasemaje? Ehe,
Na fungua hapo mwalimu, inasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
changamka, changamka. Eh, ehe, eh, ehe, eh. Mama. Kwa hiyo mbingu ni kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo mbinguni amekaa katika kiti chake cha enzi. Msomaji, Danieli 7:9.
Ndiyo, kitabu cha Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 9 inasema,
Mungu yupo mbinguni amekaa. Kwa hiyo unapoomba lazima umpigie magoti, sio kusimama, usimsimamie. Unaweza kumwomba baba yako kitu, yeye amekaa na ukamsimamia, hizo zinakuwa ni dharau. Soma.
Inasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, ameketi.
Eh, ehe, amen. Ufunuo 4:2
Ufunuo sura ya 4 na ule mstari wa 2 inasema, Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2 inasema, mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
inasemaje? Huyo alikuwa ni Mungu Baba ameketi juu ya kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu yupo mbinguni amekaa. Sasa anapokuwa amekaa mbinguni, wewe unapomuomba haipaswi wewe kumsimamia, inapaswa wewe umpigie magoti. Ni bora hata uchuchumae kama unaona kupiga magoti ni ngumu. Unaona? Kwa hiyo Mungu yupo mbinguni amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Unapomuomba Mungu, unapopeleka sala zako, unapaswa umpigie magoti. Inapaswa umpigie magoti na sio kumsimamia. Lakini sasa watu wa leo badala wampigie Mungu magoti, unakuta wanaheshimu wachungaji wao, wanaheshimu wachungaji wao kuliko hata Mungu. Utasikia baba mchungaji anampigia magoti na hajawahi kumpigia magoti hata mumewe, hajawahi kumpigia magoti hata Mungu. Anamheshimu mchungaji kuliko Mungu. Lakini watu wa Mungu kwenye Biblia walipiga magoti wanapomuomba Mungu, lakini watu wanapigia magoti wachungaji wao, na wachungaji wao wanakubali kupokea magoti hayo, wanahisi kwamba ni jambo sahihi, kumbe wanatafuta laana. Msomaji, Matendo 10:25.
Nipo mwalimu.
Hakuna mtu wa Mungu aliyekubali kupigiwa magoti. Ile ni wachungaji wa kileo wanaokubali kupigiwa magoti. Anayepigiwa magoti ni Mungu peke yake. Soma,
Kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 25 inasema, Petro alikuwa akiingia Kornelio, akatoka akamlaki, akamwangukia miguu akamsujudia.
inasemaje?
Lakini Petro akamwinua akasema, simama, simama, mimi ni mwanadamu.
Akasemaje? Ati Umeona? Kwa hiyo Petro alipigiwa magoti na Kornelio, lakini Petro anasema simama, mimi ni mwanadamu, kwa sababu Petro alikataa kunyenyekewa, na Petro ndiye aliyekabidhiwa kanisa kwa mara ya kwanza, lakini yeye anakataa kunyenyekewa. Lakini unakuta watu wa leo wanakubali kupigiwa magoti kwa kigezo kwamba ati ni watu wa Mungu. Sasa wanajikuta wanajitengenezea laana ambazo hawajui. Msomaji, Ufunuo 19 mstari wa 10, soma.
Nipo mwalimu.
Hata malaika mbinguni anakataa kupigiwa magoti.
Ufunuo
Malaika mbinguni anakataa kupigiwa magoti. Soma hapo 19:10 Ufunuo.
inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ati Simama. Kwa hiyo ni malaika anamwambia Yohana wa Patmo kwamba simama, usinisujudie. Na tumeona kwamba anayepigiwa magoti ni Mungu pekee, ni Baba wa mbinguni ndiye anayeruhusiwa kupigiwa magoti. Kwa hiyo unapomwomba Baba wa mbinguni, ya kupasa umpigie magoti. Msomaji, Luka 22 na ule mstari wa 41
Nipo mwalimu. Kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari wa 41 inasema,
inasemaje?
Luka 22:41 inasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Rudia tena.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Niendelee.
Kwa hiyo huyo tunaona huyo alikuwa ni nani?
Ni Bwana Yesu.
Aliyepiga magoti akaomba alikuwa ni nani?
Bwana Yesu
Kwa hiyo Yesu wakati anaomba alifanyaje?
alipiga magoti,
Yesu wakati anaomba alifanyaje?
alipiga magoti.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu wa mbinguni sio wa kuchezea. Mungu wa mbinguni yuko juu sana. Ni vile tu watu wa leo wanasikiliza maandiko au wanasikiliza kwa habari za Mungu, wanachukulia jambo la kawaida. Mungu sio jambo la kawaida. Mungu sio jambo la kawaida, na ndio maana Mungu kipindi anakuja, watu waovu watatamani milima iwaangukie, watatamani milima iwaangukie ili waweze kujificha uso wao. Mungu wa mbinguni sio wa kuangalia angalia, sio wa kuchezea. Sehemu alipo hapafikiki kirahisi. Nisomee hapo Timotheo wa kwanza 6:16, kimbia.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya
6:16
6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
inasemaje? Rudia tena.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Kwa hiyo Mungu amekaa kwenye nuru.
Isiyoweza kukaribiwa. Hata malaika wanapomsogelea wanajifunika uso. Yaani malaika tu wa mbinguni wanapomsogelea Mungu wanajifunika uso. Wanajifunika uso. Soma hapo Isaya 6 na mstari wa kwanza. Malaika wa mbinguni wanapomsogelea Mungu Baba wanajifunika uso. Mungu sio mtu wa kumchukulia kawaida, lakini watu wa leo wengine wanaposikia habari zake hawataki hata kuzisikia. Yaani saa hii habari ya Mungu inawezekana inanenwa, lakini wengine wanakasirika. Msomaji, soma andiko hilo.
Naam, inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Ehe, eh, ehe, eh. Soma mbili.
2 inasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Eh, ehe, eh,
Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika uso wake.
ehe. Rudia tena. Kwa hiyo malaika mwenyewe alikuwa na mbawa sita, moja amejifunika mwili wake, mbili amejifunika mwili wake, mbili amejifunika uso, na mbili alikuwa anatumia kwenye kuruka. Kwa hiyo Mungu sio kitu cha kawaida. Sasa msomaji, hebu rudia hii hiyo Luka 22 mstari wa 41, tuanze sasa.
Ndiyo. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 41 inasema, 41 inasema yeye mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Inasemaje? 41. Ehe, eh, ehe, eh. Akaomba. Kwa hiyo tunapoomba lazima tupige magoti. Haya, tuombe sasa.
Nipige magoti.
Tunakushukuru kwa